Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Sabalheri wanafunzi wa darasa la sita. Adhuhuri ya leo tutaweza kuzingatia ngeli ya u ama ngeli ya e z, ngeli ya e z. Basi tukiangalia na uchambuzi wa ngeli tofauti tofauti, kama mjuavyo, ngeli ni uti wa Kiswahili na ngeli ni mpangilio wa maneno yakiorodheshwa katika ngeli, katika viamshingeli tofauti. Kwa mfano, kama ngeli ya izi, ngeli ya izi, nomino za ngeli hii, nomino za ngeli hii, nomino za ngeli hii huwa hazibadiliki, huwa hazibadiliki, huwa hazibadiliki katika wingi, huwa hazibadiliki katika wingi. Nomino za ngeli hii huwa hazibadiliki katika wingi. Ina maana gani? Nomino kwa mfano, wingi wa meza, nomino haitabadilika katika hali ya wingi, itabaki meza. Na wingi wa dawa, wanafunzi, si madawa. Wingi wa dawa ni dawa. Nomino yenyewe haitabadilika katika hali ya wingi. Kwa hiyo ngeli ya hizi nomino huwa hazibadiliki katika wingi. Tofauti ya ngeli ya hizi na ngeli nyinginezo ambazo vilevile nomino huwa hazibadiliki ni kuwa nomino za ngeli ya hizi huchukua kiambishi ngeli i katika umoja na z katika wingi. Hiyo ndio tofauti na ngeli nyinginezo. Huchukua kiamshi ngeli i katika umoja na z katika wingi. Kiamshi ngeli silabi ambayo inajitokeza mwanzoni mwa fungu tenzi, kama vile ilivunjika. Hiyo i ndio kiamshi ngeli. Wingi ni zilivunjika. Hiyo z ndicho kiamshi ngeli. Kwa hivyo ngeli ya hizi nomino huwa hazibadiliki, lakini tunasema lakini viambishi hubadilika, lakini viambishi hubadilika. Unasema nomino za ngeli ya hizi nomino haibadiliki, lakini viambishi hubadilika. Viambishi vipi hizo? Viambishi vya ngeli ya hizi ni i, ya, ye, yo, abadi na si. Wingi ni zi, za, ze, zo, abadi na si. Wanapozungumzia i kama kiamshi ngeli itakuwa zi, ya kama matumizi ya a unganifu itakuwa za, ye matumizi ya enye na yenyewe itakuwa kuwa ze, yo matumizi ya o rejeshi kama vile ambayo itakuwa na zo. Kwa hiyo viambishi vinabadilika. Kwa hiyo tuangalie baadhi ya nomino za ngeli ya izi. Mfano nomino za ngeli ya izi ni kama vile sahani ilivunjika, hii itakuwa sahani zilivunjika. Mingi ni pua yake inauma, si pua lake, ni pua yake inauma. Wingi itakuwa pua, wingi wa ake ni ao, pua zao zinauma. Wingi wa chupa ni chupa, chupa ya dawa ili ama chupa yenye dawa ilivunjika. Wingi itakuwa chupa Na mwanafunzi, zenye dawa zilivunjika. Wingi wa chupa ni chupa na wingi wa dawa ni dawa. Wingi wa shingo ni shingo yake, si shingo lake. Unapozungumzia taa, wingi wa taa ni taa. Ni gari liliwasha taa, si gari liliwasha mataa. Wingi wa taa ni taa, wanafunzi. Kwa hiyo nomino baadhi ya nomino za ngeli ya izi ambayo tunaweza kuziangalia katika kipindi cha leo. Nikitamatisha, wingi wa tuzo ni tuzo. Alipewa tuzo ya mwanafunzi bora, si tuzo la mwanafunzi bora. Nomino za ngeli ya izi. Wingi wa bakuli ni bakuli. Wingi wa seredani, jiko la makaa, ni seredani. Wingi wa nyumba ni nyumba. Kwa hiyo utaweza kubaini nomino nyinginezo za ngeli ya izi. Asanteni.